Michezoni, Antonio Conte anadhamiria kuisaidia Napoli kunyakua taji la ligi kuu ya Italia Serie A msimu ujao. Kocha huyo raia wa Italia ambaye ataifunza Napoli hadi mwaka 2027 ndiye anayetupambia makala yetu ya Jungu Kuu la Spoti Alhamisi hii.
Antonio Conte ni kocha ambaye ana historia pana ya kunyakua mataji tena katika kipindi yanachohitajika. Conte, raia wa Italia, na kibarua kigumu cha kuiongoza Napoli kushinda mataji msimu ujao baada ya kutwikwa mikoba. Conte ambaye alimwaga wino kandarasi ya miaka 3 ya kuhudumu uwanjani Diego Armando Maradona nyumbani mwa Napoli, anarejea baada ya mapumziko ya mwaka mmoja tangu kuachana na Tottenham Hotspur ya Uingereza kwa maelewano Machi mwaka 2023. Kocha huyu mwenye umri wa miaka 54 alishinda taji la ligi kuu ya Uingereza katika msimu wake wa kwanza akiwa na Chelsea mwaka 2016 na 17 na kombe la FA kwenye msimu wake wa pili na kisha kupigwa kalamu mwaka 2018. Aidha, aliongoza Inter Milan ya nyumbani kwao Italia kushinda kombe la Serie A kwa mara ya kwanza baada ya miaka 11 mwaka 2021. Conte aliwahi kuandikisha historia akiwa na Juve pale aliponyakua mataji matatu ya Serie A tena mfululizo kati ya mwaka 2011 na 14. Sasa nataka kuondoa madhaifu ya Napoli yaliyoshuhudiwa msimu uliopita wa mwaka 2023 na 24 na yaliyosababisha wao kuambulia nafasi ya 10. Itakumbuka kwamba Napoli ilishinda taji la Serie A kwa mara ya kwanza baada ya miaka 33, yani zaidi ya miongo mitatu, msimu wa mwaka 2022 na 23 likiwa ni kombe lao la tatu la ligi kuu nchini Italia. Conte alicheza katika kiungo cha kati wakati wa enzi zake ambapo alichezea Lecce ya Italia akishuka uwanjani mara 81 na kufunga goli moja kati ya mwaka 1985 na 91. Na pia alitumikia Juve kati ya mwaka 1991 na 2004, mbali na kudunda uwanjani mara 296 na kutia kimiani magoli 29. Conte ambaye aliwahi kuinoa timu ya taifa ya Italia kati ya mwaka 2014 na 16 alichezea Azzurri katika kiungo cha kati mara 20 na kupachika kimiani magoli mawili kati ya mwaka 1994 na 2000. Alifaulu pia kushinda mataji matano ya Serie A akiwa na Juve na moja la ligi ya mabingwa Ulaya akiwa mwanasoka.
Ça veut dire que je vais partir en Angleterre et que j'arrive.